Sana waandishi. Leo hii tunasoma maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa katika kikao chake cha kawaida cha tarehe 28 mpaka 30 Juni 2020. Tarehe 28 mpaka 30 Juni 2020, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limekutana katika kikao chake cha kawaida kwa mujibu wa katiba ya CUF, na tulikutana katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mroa. Baraza Kuu lilijadili na kufanyia maazimio ajenda 12 zilizowasilishwa na kamati ya utendaji ya taifa na kufikia maazimio yafuatayo. Baraza Kuu limemchagua Mheshimiwa Harbu Mohamed Shamis kuwa katibu mkuu wa chama kama katiba ya chama ya mwaka 1992 na mabadiliko yake yaliyofanyika mwaka 2019 yanavyoeleza katika ibara ya 96(1) kuwa kutakuwa na katibu mkuu wa chama ambaye atachaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mheshimiwa Harbu ambaye tunaye hapa amechukua nafasi iliyokuwa wazi ya katibu mkuu wa chama baada ya kifo cha aliyekuwa katibu mkuu Mheshimiwa Halifa Suleiman Halifa aliyefariki hapo tarehe 30 Machi 2020 na kuzikwa tarehe 31 Machi 2020. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Baraza Kuu limemuagiza mwenyekiti wa taifa kutathmini utendaji wa kamati ya utendaji na kufanya mabadiliko yanayohitajika kuimarisha utendaji wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Baraza Kuu pia limempongeza mwenyekiti wa taifa kwa ziara yake ya kuimarisha chama aliyoifanya kisiwani Pemba kwa mafanikio makubwa sana kati ya tarehe 6 mpaka 9 Juni 2020 iliyothibitisha kuwa CUF iko imara na bado inashikilia ngome yake kisiwani Pemba. Baraza Kuu limemwagiza mwenyekiti wa taifa afanye ziara kisiwani Unguja ili kuhamasisha ujenzi wa chama kama alivyofanya kisiwani Pemba. Baraza Kuu limeitaka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhakikisha inatoa haki ya kidemokrasia ya kuwaandikisha wanachama wa CUF na wanachama wote wa Zanzibar ambao hadi sasa wamekosa haki yao ya kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kunyimwa kitambulisho cha ukazi ZAN ID. Baada ya kujiridhisha kuwa makamu wa mwenyekiti taifa kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Abbas Juma Mhunzi kwa makusudi ametenda kosa la utovu wa nidhamu kwa kutenda vitendo vyenye nia ya kukivuruga chama, limeamua kumsimamisha uongozi wa chama kama ibara ya 83A ya katiba ya chama ya mwaka 1992 na kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 inavyoeleza, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaweza kuwasimamisha viongozi wakuu wa chama wa taifa ikiwa ni pamoja na mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Baraza Kuu kwa mara nyingine limesikitishwa na mwendelezo wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini, hususan uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukusanyika, kupata na kutoa habari. Hivyo basi linaitaka serikali kuheshimu katiba ya nchi. Chama cha CUF kikipata ridhaa ya Watanzania kuongoza nchi Oktoba 2020, kitaziondoa sheria zote kandamizi au vifungu kandamizi katika sheria mbalimbali, mfano sheria ya makosa ya kimtandao, Cyber Crime Act, sheria ya vyombo vya habari, Media Law, pamoja na sheria ya vyama vya siasa, Political Parties Act ya 2019. Sambamba na sheria kandamizi hizo, Baraza Kuu limeguswa na kuitaka serikali kuzuia na kukemea matamko mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumika kama sheria bila ya kuhalalishwa kwenye gazeti la serikali, Government Notice, kinyume na sheria. Mfano wa matamko ya kisiasa yasiyo ya kisheria na ambayo yamekuwa yakitumiwa vibaya na watendaji wa serikali na vyombo vyake ni tamko la kuzuia mikutano ya kisiasa.
Baraza Kuu limelaani vikali matamko ya vitisho na ya kuviza demokrasia yaliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi dhidi ya madiwani, wanachama na wananchi kwa ujumla kuwa, na tunanukuu, "Mwaka huu hakuna uchaguzi utakaofanyika, mambo yatakuwa ni yale yale yaliyofanyika 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa." Mwisho wa kunukuu. Hali hii inapelekea wananchi kwa ujumla kujenga hofu kuwa haki haitotendeka kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, na ni kinyume na kauli ambazo rais amezitoa kwamba uchaguzi mkuu utakuwa huru na wa haki. Baraza Kuu limeagiza mambo matatu yafuatayo: viongozi na wanachama wa CUF kutokubali kutishwa pale wanapoona haki yao inakanyagwa au kuporwa. Viongozi na wanachama wetu wote kujipanga kiuchaguzi nchi nzima na kuhakikisha tunaimarisha mtandao wa chama chetu katika maeneo yetu yote, kuhakikisha tunapata wagombea wenye mvuto na wanaochagulika katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Kuhusu maandalizi ya uchaguzi, Baraza Kuu limeiagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa kuwahamasisha wanachama wa CUF nchi nzima kujitokeza kugombea nafasi za udiwani, uwakilishi, ubunge na urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Baraza Kuu limepokea taarifa ya maandalizi ya ilani ya uchaguzi ya chama na kuunda kamati ya watu 6 kupitia ilani hiyo na kuiwasilisha toleo la mwisho katika kikao kijacho cha Baraza Kuu. Baraza Kuu limeazimia kuweka wagombea udiwani katika kata zote za Tanzania bara na wadi zote za Zanzibar, wagombea uwakilishi majimbo yote ya Zanzibar, wagombea ubunge majimbo yote ya bara na Zanzibar, na kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baraza Kuu limeiagiza kamati tendaji kushirikiana na maafisa wa CAG katika kufuatilia mapungufu yaliyoonekana kwenye ripoti za ukaguzi yaliyosababishwa na kukosa mashirikiano toka kwa aliyekuwa afisa masuhuli wa kipindi hicho Seif Sharifu Hamadi ambaye sasa amehamia ACT. Kuhusu ajenda ya fedha, Baraza Kuu limeagiza kamati tendaji kusimamia vema kanuni za fedha na kuhakikisha kwamba fedha zetu zinatumika vizuri na hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi. Baraza Kuu limeongeza muda wa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea udiwani, uwakilishi, ubunge na urais wa Jamhuri ya Muungano na Zanzibar kutoka tarehe 4 Julai hadi tarehe 17 Julai mwaka 2020. Baraza Kuu limesikitishwa na hali ya ustawi wa jamii kuporomoka katika kipindi cha miaka michache iliyopita na kuibuka kwa utamaduni wa serikali kuu kuidharau na kuipuuza mihimili mingine ya dola. Ni ukumbusho kwamba bado tuna safari ndefu kabla ya kufikia malengo ya kujenga demokrasia ya kweli katika nchi yetu. Baraza Kuu limeitaka serikali kuhakikisha inachukua hatua za haraka za kuwatendea haki mahabusu walioko katika magereza mbalimbali nchi nzima kwa muda mrefu kwa kisingizio kuwa upelelezi wa kesi zao haujakamilika. Kama upelelezi haujakamilika kwa zaidi ya miaka 2, mahabusu hawa waachiliwe kwa kuwa wamekaa muda mrefu na kesi kila zikienda mahakamani wanaambiwa bado upelelezi haujakamilika. Baraza Kuu lina uhakika kuwa ili wananchi watabasamu tena na kuwa na furaha, ni muhimu wajihisi kuwa wanaishi katika mazingira huru yaliyo salama na yenye haki sawa. Hili litawezekana tu iwapo bunge litarejeshewa mamlaka yake ya kuisimamia serikali ipasavyo na mahakama zitarejeshewa uhuru wake wa kutafsiri sheria na kutoa hukumu za haki. Baraza Kuu linawazindua Watanzania kuwa mwezi wa Oktoba 2020 taifa letu linaingia katika uchaguzi mkuu utakaowachagua rais wa bunge na madiwani. Hivyo, kupitia itikadi yetu ya utajirisho na sera zetu za haki sawa na furaha kwa wote, tunawashajihisha Watanzania kutuunga mkono na demokrasia.
Lenye msingi imara wa kuhakikisha kuwa utawala bora unakuwa ni haki isiyojali ni chama gani cha siasa kiko kwenye madaraka. Tanzania yenye furaha inawezekana. Haki sawa na furaha kwa wote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.